Katika AfyaComedy wiki hii.
1, 2, 3, 4.
Wanawake ni jeshi kubwa, wanawake ni viungo muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo karibu na kukaribisha. Leo nina furaha sana kwa sababu tunauzungumzia umuhimu sana wa nafasi na uwepo wa wanawake katika jamii yetu, au sio?
Ndio.
Wanawake na maendeleo. Na humu ndani leo katika AfyaComedy nipo na mdada akiwawakilisha wenzie. Karibu sana, hii inaitwa AfyaComedy, ni kipindi ambacho tunadiscuss masuala ya afya na pia tunawachekesha na kuwafurahisha, lakini at the end of the day unakuwa umejifunza kitu. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Mimi niko poa kabisa jeshi.
Jeshi mwenyewe. Jitambulishe sasa kwa jina wanakuita na najua unafahamika.
Mimi naitwa Asma Majid, comedian kutoka Cheka Tu. Nadhani wengi wananijua kwa hiyo.
Yeah, okay.
Almaarufu kama msemaji wa wanyama.
Msemaji wa wanyama mwenyewe, tukiwa sisi wanyama hatari sana.
Hatari.
Nilikuwa najaribu kupitia pitia mitandaoni, nikaingia katika YouTube channel ya Wizara ya Afya ya hawa idara ya kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Nikaangalia kuna daktari alikuwa anazungumza akizungumzia kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi. Ni ile kuhakikisha tu kwamba katika mifumo ya uzazi ama uzazi tu kiujumla unakuwa katika hali njema na afya bora. Hicho. Lakini sasa tukija deep kwenye uzazi wa mpango, nikuulize tena, unaelewa nini kuhusiana na uzazi wa mpango?
Hapo uzazi wa mpango hapo napoelewa. Hapo kwenye uzazi wa mpango ni nachoelewa hapo ni kwamba unapanga, yani unapanga uzao wako wewe, yani unapanga yani kwamba mwaka huu tunaachia mtoto huyu.
Moja.
Kombi mama mtu hapo tunakaa mpaka miaka mingapi hapo? Miaka mitatu nini tutaachia mwingine, ndio uzazi wa mpango.
Kweli.
Hiyo mimi ninavyoelewa mimi. Kwamba tunapanga tunapata huyu hapa, mwisho wa siku tunapata mwingine, huyu hapo ndo mmepanga. So ile pia kama tofali ile.
Hiyo itakiwi.
Au sio uzazi wa mpango. Watoto kama tofali hapa.
Lakini nasikia tu wanawake mnachagua sana watu wa kuzaa nao.
Obvious. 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 Lazima uchague mwanamke au wanaume wa kuzaa naye bwana.
Sasa hiyo ndio inakuwa ni uzazi wa mpango.
Unazaa tangu wangu kitu.
Ehe.
Hiyo uzazi wa mpango unachagua na mtu kuzaa naye. Yaani mtoto wako isifike mahala akafananishwa na kwenye maigizo mtaka kuandaa hata kikundi cha oya wewe mtaigiza kama jambazi. Mpeni element hapo na nini na mpeni nani Clement anafaa hapo. Unazana oya ukizaa na hii mtu akikutana naye asema oya huyu atakuwa wakili huyu. Wewe utasimamia kesi hawa majambazi kina hii Clement wakikamatwa, nani wewe Morris wewe ndo utakuwa wakili. Namna hiyo bwana.
Kweli. Sasa kuna umuhimu wowote wa kupanga uzazi unavyofikiria wewe?
Umuhimu. Umuhimu upo. Umuhimu upo mwingi. Ukipanga uzazi wa mpango ni kwamba unajua leo nikimzaa mtoto huyu wa kwanza nitaweza kukimu mahitaji yake.
Ah, okay.
Nikinapanga tena nitapata mwingine, nitakimu mahitaji yake.
Ah.
Huo ndio muhimu. Kwanza mtu anakuwa anajua kabisa mimi uwezo wangu ni sasa hivi kwa sababu nimepanga mmoja naweza kumudu mahitaji hapa.
Yeah.
Sasa unapiga watoto fya fya kama tofali alafu mwisho wa siku yamwagilii maji yanaharibika.
Unashindwa kupangilia. Sasa kuna njia zozote ambazo unahisi zinatumika kwenye masuala ya kupanga uzazi?
Mapema. Unajua njia nyie. Asema kuna njia moja hiyo. Njia mimi nazijua bwana. Nani njia nazijua.
Zipi?
Kuna njia ya kuna nini? Kuna hii njia moja ya kinga. Sema ile njia.
Ah, hiyo najua lazima uijue. Hiyo ndio kwanza.
Hiyo nasema hiyo ni jawi.
Hiyo njia jao inakuwaje?
Ile ni jawi ile. Ile inasaidia lakini ni jau kichizi. Unajua wewe ukienda kununua kwa mfano dukani kununua ile kinga, yaani wewe unakuwa una tofauti na yule mtu ambaye ameenda kukopa kwa mangi.
Ah.
Kwa sababu unatakiwa ubaki wewe na mwenye duka. Unaelewa hiyo situation hapo? Unatakiwa ubaki wewe na mwenye duka. Kanaweza kaja hata katoto kadogo hapo kaka kasimama hapo kasema katoto haka ngoja nichukue fasta fasta. Wewe nani nipe ile nani ile. Nipe kinga. Mtoto hataelewa kinga. Ila akishaiona ile anko ya mananasi.
Ah.
Ya ukichizi. Nyingine jua sio unaitaga vidonge na njia nyingine.
Ile ni kami mwanangu ya kinga.
Yeah.
Jau huyo utoki dukani mpaka watu waishe, tumekaa kwa mangi.
Na nafikiri umeijua sana kwa sababu inakuwaga ni ngumu sana kwenda kuitafuta hiyo.
Wakurungu wanaelewa, wakurungu wananielewa nikisema hivyo.
Ah. Hiyo unaweza ukakaa dukani kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mpaka jioni umekaa hivyo unasubiri tu, na hapo umeacha mtoto ghetto.
Unasema
Hapo alikwambia saa 10 na sepa. Wewe saa 7 uko kwa mangi hapo, saa 8 kaja nani sijui foleni hapo. Oya.
Na ukisubiria kila ukijaribu mimi nakumbuka nisha kwenda dukani siku moja, kuna jamaa alikuwa anahitaji. Sasa alifika akaanza kuagiza, naomba maji, maji makubwa, kaletewa.
Una kiu hapo.
Naomba kibiriti. Jamaa aliagiza mpaka vitu ambavyo haendi kutumia.
Unakuta mpaka hela ya kinga imeisha.
Ah ah.
Unaagiza vitu ambavyo havipo, ni mwalimu tupoteze muda tu, nipe maji. Ah, mami na sasa hivi nipe kiberiti hapo.
Mm.
Ah, kwema bwana.
Mm.
Sasa kuna mtu ambaye ana busara busara, unaweza kanunua hata sabuni. Na nini kafuafua kidogo tungo twangu, unajua leo weekend bwana.
Eh.
Weekend wapi? Chukua kitu kapige.
Inaitwa Afya Comedy. Tunaendelea kupiga mastori na leo tunazungumzia masuala ya afya ya uzazi, uzazi wa mpango na vitu kama hivyo. Lakini humu ndani pia tunakuchekesha, unaburudika. Siko peke yangu, niko na Asma kama ulivyomuona.
Naam.
Asma, naomba uniambie kitu kimoja. Unahisi kwamba kizazi cha sasa hivi ni vizuri kuwafundisha hizi njia za kujikinga ujauzito na nini na vitu kama hivyo?
Akudadeki. Ni nzuri kichizi.
Wewe ushakutwa na kisa gani?
Nzuri. So kisa.
Mm.
Unajua nyie wanaume ndio kwanza nyie hamueleweki.
Mhm.
Yaani imekuwa mpoa hivi. Sema so nyie nasema tunachangia, unajua sasa hivi tumekuwa wengi kichizi.
Mm. Mm.
Yaani ukipita huko kuna demu, pisi hii nyeupe hii na shape hii. Yaani tumekuwa barabarani ukitongoza mimi na mweupe, ukienda kule ukutana na Mariamu naye sura hii hapa.
Mm. Wengi.
Oya, unaambia Mungu umekosa nini mimi baba? Oya, kwenye majaribu haya. Na shetani aga anatembaga na nyie hapa.
Mm. Eh.
Oya mwanangu usiache ile. Au ukiona tu demu, yaani kama sasa kafanya lazima.
Mm. Eh.
Shetani anakuambia changamka choboya dunia hii baba, huko hawapo.
Changamka. Ya, kabisa.
Nakuta chizi, mimi nishakutaga chizi sasa hiyo ndio.
Mm.
Nishakutaga chizi ana mimba.
Bwana.
Au nilifilibadi.
Ah.
Chizi ana mimba, afu nakuta amempa mimba mshikaji tu vizuri, akina zao kwao smart, tutasikia kijana wetu bwana huyu ni mwanasheria pale bwana, anaga mademu.
Mm. Ah.
Kumbe ana mtoto site huko, mtoto wa chizi. Wanangu nilifilibadi. Ah, nyi wanaume nyie pumbavu sana. Kwa kama hao wanakuwa hawajafundishwa saa namna ya hawajafundishwa umuhimu wa uzazi wa mpango.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni kuna umuhimu kwamba wewe ukitaka kupanga life lako mwisho wa siku panga hivi maisha yaende safi.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini sio unapiga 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 mwisho wa siku unakaa umefyatua matofali unashindwa kuyamwagilizia maji sana yanaharibika tu.
Yeah. Yanaharibika kabisa. Kwa hiyo moja ya faida ambazo umetuambia katika masuala ya afya ya uzazi, especially uzazi wa mpango, ni kwamba kuwa na plan. Unavyokuwa unapanga uzazi kunakuwa kuna plan.
Kuna plan kwamba okay nazaa mtoto wa kwanza au kinizaa wawili naweza kuamudu.
Mm. Mm. Yes.
Okay mama, kwa mama mtu tutapiga wengine wangapi?
Mm.
Ah, mmoja bwana, mwaka gani 2000 na ngapi huko fresh.
Mm. Mm.
Muda huo kidogo wallet zinakuwa zinatema tema ni nini. Unajua napo kukileta kiumbe duniani ukaanza kukitesa ni dhambi kabisa.
Yeah. Kweli. Kweli mimi nishawahi kumsikia dogo mmoja anamwambia babake. Babake alimwambia, "We, nitakufukuza nyumbani." Akamwambia, "Unanifukuza nyumbani? Hapa ni kwetu, sio kwako." Eh.
Sasa wazazi wenyewe wazazi nao mnakosea.
Mm.
Mimi si hakuna hapa pajua ni nyumbani kwetu.
Si ndio?
Wewe ondoka paache. Umenileta ukaja, yaani ulinileta duniani. Si nikae kwetu. Eti katafute kwako. Wewe ndo ende, mimi niache kwetu. Matundo hivyo jamii ishapitishaga ukikwetu kajitafutia. Mimi sitoki kwetu. Nikitoka bado kwa shangazi. Nacheza kwenye cycle.
Inaitwa Afya Comedy. Tunaendelea kupiga story. Nipo na comedian mkubwa sana, ni dada yangu anaitwa Asma. Tunaendelea kuzungumza na ndio maana tuko naye leo ili tuweze kupata experience kwa sababu ni mtoto wa kike na anatueleza kutokea katika experience yake ambayo anaifahamu. Asma, nikuulize kitu kimoja.
Niulize baba. Niulize. Niko kwa ajili ya wananchi hapa kwenye Afya Comedy. Niulize baba.
Na wananchi wanakuangalia. Nitaka nikuulize kitu kimoja. Kwa mfano, unawashauri nini watu ambao hawajapanga wala hawajaamua kuzaa at that time?
Ah, kuzaa.
Mm, mm.
Nawashauri nini?
Inatokea tu, yani kuna vitu vingine vinatokea tu tayari, yani ndio kimetokea.
Yaani nawashauri ambao hebu turudia tena.
Mm. Yani ambao hawana watoto, alafu unajua kuna mtu, kwa mfano mimi nishie kushangaa, unajua katika haya maisha eti kuna mtu alikuwa anatembea eti, namuuliza nini sasa, sina hela mwanangu, afu nina matatizo. Nikamuuliza una matatizo gani? Eti mwanangu Unajua shemeji yako kajifungua.
Si mambo tulikuwa tunayasema hapa.
Sasa mimi wewe miezi 9 yote tumbo linaanza mpaka linaenda lina nini. Wewe ulikuwa hujui kama ni tumbo, ulikuwa unahisi ni mpira.
Si nyewe tu mnachukuliaga poa. Kuna mtu kabisa mtu mipanga, oya, mimi sasa hivi ni mwanamke. Wakunga tusikilizane hapo. Sipo tayari sasa hivi kubeba. Mwamba anakuambia, mwamba unaye anasema fresh. Mwenyewe sipo tayari sasa hivi kulea, unajua tena mazingira nini najichanga changa.
Yeah.
Mnakubaliana wenyewe, mmezama zenu geto wenyewe.
Shughuli imeisha.
Ahlal wasara wanazitaja wale Wahindi, wana jina lao wanazitaga zile. Yuko huko mbele.
Huko mbele, huko mbele.
Ahlal wasara mmeenda, demu kapata. Iko sasa. Mwisho wa siku anakupigia mshikaji, wewe uko wapi? Baby unajua nini? Na sisi wanawake tunajua kwenye approach za mimba tunajua kabisa namfuataje mwamba kwa sababu namjua alivyo.
Yeah.
Mimi hapa najua. Kwa siku hizi tushaona kwenye simu ni mbali. Nataka nikuone. Mwamba unajua mtoto kamisho. Mtoto anakuja pale huzuni, vipi nyumbani kuna matatizo? Hamna.
Hapana.
Unajua mimi
Tayari.
okay, ndio unajua mimi siku ile tulivyo nili.
Shughuli imeisha.
Ukiona ukisikia siku ile tulivyo na nili. Hata watu wasema kama hivi, tulifanyaje? Kwani hujui baba?
Mimi nakumbuka shule ya msingi bana, kuna shule moja nilisomaga kijijini ndani ndani huko. Kuna binti alipataga ujauzito. Sasa kikao kikaitishwa pale na familia na nini na walimu, kikawekwa pale. Akaambiwa sema mbele za watu. Sasa yeye alifikiria wale watu wazima hawajui chochote yani. Akaulizwa, wewe ujauzito umepata wapi? Sasa mimi sijui, mimi mwenyewe nimeuona tu.
We Maria.
Wewe ujauzito umepata wapi? Mimi sijui.
Hujui?
Walivyombana sana ndo akasema nilifanya kidogo.
Fulani. Kidogo ile ya hii ni AFYA Comedy, kwa lazima tusifichane.
Inaitwa AFYA Comedy. Tulikuwa tukizungumzia masuala ya afya ya uzazi, ni njia gani za kuweza kupanga uzazi wako, I mean uzazi wa mpango, lakini pia na umuhimu wa kupangilia. Hatuna mengi zaidi ya hayo.
Hatuna mengi zaidi ya wanaelewa wenyewe.
Wanaelewa.
Kikubwa ni cha muhimu unakichukua.
Yeah.
Kwamba oya yule dokta na yule Asma aliongea kitu fulani kuhusu uzazi wa mpango.
Tulikuwa pamoja. Till next episode. Ciao.